Ikiwa tumeendelea kusalia hapa mochwali, eneo la kuhifadhia maiti, na taratibu zingine zikiwa zinaendelea kwa familia ambayo imepoteza watu watatu kwa mpigo. Hapa mwili mmoja umesusiwa kusafirishwa. Inasemekana mwili huo ni wa binti ambaye alikuwa ni mfanyakazi katika familia ambayo imepoteza watu watatu. Huyo watatu ni binti wa kazi. Hapa ndugu, jamaa na majirani wanaeleza hisia zao.
Naitwa Jamila Ibrahim, ni mkazi wa Geita.
Mm.
Huku nilikuja kikazi. Nimekaa baadaye nikawa nimemleta mdogo wangu kufanya kazi za ndani.
Mdogo wako anaitwa nani?
Anaitwa Makiwa.
Nani?
Makiwa.
Makiwa. Makiwa.
Makiwa Ibrahim.
Okay. Ambaye
Nimemleta kikazi na mimi nikawa naendelea na kazi zangu. Jana majira ya saa 9 mchana nikiwa kazini nikapigiwa simu na bosi wake wa kiume ambao ni baba wa Singida. Kaniambia naomba uende nyumbani pale kuna tatizo limetokea. Nikamuuliza tatizo gani, nikasema wewe nenda sasa hivi usipande gari, panda pikipiki. Nikawa nimechukua pikipiki mpaka pale. Nikakuta watu wengi wakawa wanachungulia dirishani. Ikabidi na mimi nijipenyeze mpaka dirishani, nilivyofungua ndo nikakutana na mwili wa mdogo wangu kwa anatoka damu.
unatoka pole sana. Na amekuja muda gani hapa? Ana umri gani?
Ana miaka 19 huko kama ana miezi mitano, minne.
Kwa sasa taratibu ambazo zinafuata ni zipi?
Yaani mpaka sasa hivi napigia ndugu bado hawataki. Wanataka mwili usafirishwe.
Nani?
Wanataka mwili usafirishwe. Na wanayesema asafirishe pia naye ana tatizo.
Hem, tueleweshe pia, sijaelewa. Yaani unapigia ndugu?
Nimewapigia ndugu nikawaambia tatizo lililopo.
Mm.
Wakalipokea. Wakauliza taratibu inakuwaje. Nikamwambia hapa kama ni kusafirisha itabidi mjichange nauli. Maana kutoka hapa mpaka Geita ni nauli kubwa. Wakasema itabidi asimamie bosi wake, sisi hatuwezi kufanya chochote. Kwa mpaka sasa hivi wameniachia mimi.
Pole sana.
Bado toa mwelekeo.
Wamemziria mwili, hujamuelewa mwili. Si dada wa kazi yule aliyefariki.
Bahati, naishi Dodoma St. John. Tatizo hili tumelipokea kwa masikitiko sana. Kwa kweli inaumiza changamoto tulizonazo hapa Dodoma mkoani. Maana matukio ni mengi, kila siku yanatokea, yanajitokeza. Tulikuwa tunaomba serikali itusaidie. Mfano kama tukio hili la jana, watoto wawili wamechomwa moto, mfanyakazi mmoja ambaye ni binti tu amechinjwa, mama amepigwa, amezirai. Kwa kweli tumeachiwa mtoto wa chekechea ni mdogo sana ambaye ninaye sasa nyumbani na anaendelea vizuri, namshukuru Mungu. Binti huyu ambaye ni wakazi, ndugu kama ndugu, wamepata taarifa, lakini wanasema kwamba wenyewe hawawezi kushughulika na chochote. Ndugu yake aliyoko huko ambaye ni mdogo wake wamemziria. Sasa kweli kutoka hapa mpaka huko Mwanza, kweli unapomziria mtu inakuwa kama tukio limetengenezwa, wakati hii ni bahati mbaya. Ni kama vile unasafiri, msafiri unaweza ukapata ajali. Hili hakuna aliyokuwa analitegemea kwa kweli. Unapokuwa wamemzilia huyu, sasa atafanya nini? Tulikuwa tunaomba uongozi kama serikali, hata na polisi tutaomba tuishirikishe ili washirikiane na polisi ya kule, tuweze kupata mawasiliano na hao ndugu, tujue tunafanya nini kuhusiana na haya mazishi za huyu mtoto, maana ameumia, kila mtu ameumia kwa kweli. Sasa hakukuwa na wakati wa raha, tulikuwa pamoja, basi na matatizo yanapofikia hivi tuwe pamoja. Asante, sina la zaidi.
Sababu za kuzira wanasema ni nini?
Sababu za kuzira mpaka sasa hatujazijua. Hatujazijua, yani hiyo ni sitofahamu kwa sababu wao ndio wana majibu.
Turudi nyuma kwa yule mtoto ambaye Ambaye unaishi naye sasa hivi, hali yake ipoje na wakati gani wanamchukua alikuwa na hali gani?
Mtoto yuko vizuri, tumemchukua, hana shida, ila ameishi katika mazingira magumu, ni mdogo, maana tukio lilitokea usiku, kutwa nzima ameshinda pale akiwa amefungiwa mlango mpaka muda wa saa 10 ndo taarifa zinapopatikana. Tuliongea naye akasema ni njaa tu inaniuma. Basi kwa kweli yuko vizuri, nimemwacha amekunywa chai, saizi amechangamka, hana shida. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Haulizii ndugu zake, mama, dada zake,
Anauliza, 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 hawezi kuacha kuuliza.
mnachomwambia ni nini? Au mnamsaidia msaada gani kisaikolojia?
Kisaikolojia tumemwambia wanakuja, wapo, usijali. Na jana wakati tuko kwenye defender alisema naomba mamangu apone, hao waliomchinja dada Mungu awalaani. Aliongea hivyo. Aliongea hivyo.
Poleni sana.
Asante. Poleni, poleni sana.